Kwanza lazima tuwakaribishe kwa sababu wametukuta sisi ni wenyeji, na sisi tunakiri kwamba kuwafukuza kule walikokuwa tulitaka wasogee hapa ili tuzidi kuwachota mbinu zao zaidi. Sisi hapa tushakuwa wenyeji, ndo yani sisi ndo tutamuelekeza njia ya kwenda chooni, sisi ndo tutamuelekeza njia ya kwenda kupata maji ya kunywa, sisi ndo tunamuelekeza wapi akae, kwa sababu ametukuta sisi ndo mafaza wa eneo hili. Kwa hiyo hilo kwanza namkaribisha mtani wangu kuingia katika eneo la katika dimba la KMC kwa sababu amekuta sisi tushakuwa wenyeji, na sisi kufika kwao hapa basi ndio matumaini yetu Simba Sports Club kubeba ubingwa.
Mchezo unauangaliaje kati ya Young African na Mashujaa?
Mchezo kwanza utakuwa mgumu sana, lakini pia utakuwa mgumu haitozuia Mashujaa kutopata matokeo, kwa sababu Mashujaa nao matokeo ya mechi za nyuma zilizopita sio mazuri. Kwa hiyo na imani na wao, matumaini yao makubwa Mashujaa ni kushinda mechi ya leo. Kwa hiyo sina imani, siwezi kuipa Yanga 100% kushinda huu mchezo wa leo. Na imani leo Mashujaa anatoboa mbele ya Young Africans.
Amefanya vibaya kipindi cha nyuma hapa, alikuwa na majeruhi wengi. Backline yake sasa hivi iko vizuri na leo iko uwanjani. Hayo maneno yako unayozungumza ni dhahiri kweli Mashujaa anaweza katamba kwa Yanga?
Ndugu mwandishi wa habari, nikwambie kitu kimoja. Sisi Simba Sports Club nadhani unafahamu performance yetu ya mwaka mmoja miwili nyuma. Timu ikiwa kubwa, ikiwa na wachezaji ambao ni wale wale ambao wamezoea kufungwa. Blaza, kufungwa asikwambie mtu, kishafungwa na vurugwa. Yanga pale walipokuwa sasa hivi wamevurugwa, sio wachezaji, sio viongozi, sio benchi la ufundi. Wote washavurugwa. Kwa hiyo yoyote ambaye anazihitaji alama tatu lazima ndio kuchukua kwa Yanga Africa, kwa sababu kashachanganyikiwa, hachezi mpira kama ule ambao alikuwa anaucheza yeye. Sasa hivi timu ikishajaza mastaa hakuna kitakachochezwa pale zaidi ya kwamba itakuwa tu yani huoni ule mpira. Yani kama sasa hivi unahitaji kuona mpira mzuri, nenda katika kiwanja cha KMC ikiwa anacheza Simba Sports Club, ndipo utaenjoy kuona mpira mzuri. Lakini kama anacheza Young Africans leo, mwenyewe utaniambia baada ya game ya Yanga na Mashujaa, tukutane hapa uniambie kama umeenjoy kwenye mpira, umeenjoy kiwango cha performance ya Young Africans. Mpira haupo sasa hivi.
Mimi nikushukuru tu, tukutane baada ya dakika 90.
Nashukuru sana.